Ni katika historia ya Kenya kwamba baada ya uhuru kulitokea hali ya kwamba siasa za vyama zilikanyagiwa. Na ilifikapo mwaka 2082 sheria ikapitishwa kwamba Kenya itakuwa na chama kimoja na ni KANU, lakini hatimaye Saba Saba ni tarehe 7 mwezi wa 7 ikaitishwa mkutano ili Wakenya wajadili kuhusu hili swala la vyama vingi, na ndio maana ya Saba Saba watu walishikwa wengi, viongozi wakubwa wakubwa, kina Raila, kina Matiba, kina Rubia. Lakini kuanzia hapo sasa serikali ikaanza kujua kwamba kuna shida, manake yale maandamano, pamoja na kwamba polisi walikuwa wamemwagwa na ukatili wa serikali, lakini wananchi walijitokeza.
Na ukiangalia miaka 35 baadaye, unafikiri kuna chochote cha kujivunia kwamba harakati hizo zilizaa matunda?
Naam, ipo kwa sababu kwanza vyama vingi tuko navyo haikuwepo. Uhuru wa kusema japo unakatizwa hapa, hapa na pale, lakini uhuru ule upo sasa. Watu kuwekwa kizuizini bila kupitia mahakama haipo tena, hizo sheria ziliondolewa. Sheria za kikatili za machifu, wale viongozi wa chini pale, pia hiyo ya Chiefs Act, hizo ziliondolewa. Kwa hivyo kuna matunda yalizaliwa na Saba Saba. Uhuru wa kusema na kuandamana upo, na pia matunda mengine yanaonekana katika mwaka 2010 tukawa na katiba mpya hii ambayo Wakenya wanajivunia.
Na sasa ukiangalia mwaka huu sasa kumejitokeza pia vuguvugu jipya la vijana Gen Z ambao pia wanajitokeza. Labda ni mambo yepi ambayo wanayalalamikia ambayo nafikiri kwamba yanaweza kusuluhishwa ukijaribu kuangalia maandamano ya madai sasa hivi na maandamano yale ya zamani?
Wana Gen Z hawa tangu mwaka jana kufikia mwaka huu, wao wanalilia kwamba Kenya imebaki nyuma na hali ya maisha ni ngumu na ni duni na ni mbaya. Wanataka hali ya maisha ibadilike.
Na mwisho tu, dunia imeshuhudia leo polisi wakiwakabili waandamanaji, wamefunga barabara za Nairobi na miji mingine. Wewe kama mdadisi wa mambo haya, nini ambacho unaweza ukakisema kuhusu kilichotokea leo nchini Kenya?
Tunacheza na moto, manake unapokuweka nchi katika hali hii, katika hali kuna hasira nyingi katika nchi, watu wako tayari kuandamana japo wanajua wanaweza kuuawa, manake watu wanauawa. Inaonyesha hasira ipo juu na si nzuri kwa nchi. Polisi wanagongana na raia kwa hali ambayo mimi nachelea kwamba tusipochunga maandamano mengine mawili matatu yajayo huko mbele, polisi hawataweza kudhibiti umati wa watu.